Na mtazamaji, tukianza taarifa zetu ni mjadala kuhusiana na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu unaendelea, huku Jaji Mkuu Martha Koome na kiongozi wa chama cha Kenya Martha Karua wakiwa hivi punde zaidi kujitosa katika mjadala huo.
Koome amesema mfumo huo unaendeleza ukosefu wa usawa na huenda ukazuia wanafunzi wengi kutoka familia za kimaskini kupata elimu ya juu.
Kwa upande wake, Karua alihoji kwamba ni nini serikali inaanzisha mfumo huo mpya na ilhali mfumo wa zamani ulikuwa sawa.
Huku mjadala kuhusu muundo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo ukipamba moto, Jaji Mkuu Martha Koome anaitaka serikali kuzingatia tena mkakati huo kwa kuwa walengwa huenda wasinufaike. Akizungumza jijini Nairobi, Koome alisema kuwaweka wanafunzi katika makundi hakufai, na zaidi ya hayo akapendekeza kujumuishwa kwa fedha za ufadhili katika taasisi nyingine na kuzielekeza moja kwa moja kwa taasisi husika ili kuifanya elimu iwe bila malipo. Koome alisema mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu huenda ukawanyima wanafunzi kutoka familia maskini fursa ya kupata elimu ya juu.
That the child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, "Look, I've been put in band 5. Is it band 5?
Story ni?
When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university." And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in band 1. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to the MCA. I hope none of them is here because they are going to lynch me. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all?
Maoni sawa na hayo yalitolewa na kiongozi wa chama cha Kenya Martha Karua aliyekosoa serikali kwa kuanzisha muundo huo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu ilhali mfumo wa mikopo kutoka kwa bodi ya HELB unafaa zaidi.
The introduction of the variable scholarship and loan funding model is nothing short of betrayal by people who enjoyed education funded by the state. It shifts the burden of education to the backs of students and their families, majority of whom can ill afford, violating the essence of Article 43 of the Constitution, which guarantees the right to education.
Kauli hizo zinajiri huku mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei akifichua kwamba mgao wa shilingi bilioni 5.2 umetolewa kwa bodi ya HELB huku shilingi bilioni 2.8 zikitengwa kushughulikia ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu.
5.2 billion has been wired to HELB. So let us leave misinformation, propaganda, and the quest for regime change for things that are sorted. And as I said, you can correct the placement at the help desk. Go and give out proper information. And we know each and every child here.
Koskei aliongeza kuwa serikali inaweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazoibuliwa na muundo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo.